TIFFA mtoto wa nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kufunguka mambo mengi sana baada ya kuweza kuondoka nchini Tanzania, lakini pia vile vile the way ambavyo alitumia muda wake siku ambayo aliweza kutolewa out na baba yake, alikuwa pamoja na Zuchu, na hivyo ameweza kuongea mambo mengi sana ambayo kiukweli amemwagia sifa mrembo huyo Zuhura. Anakwambia amefurahi sana kwa kutumia muda wake na pia vile vile amefurahishwa zaidi pale ambapo baba yao aliweza kuacha nao. Tunakumbuka wote siku ya harusi ya George Ambangile, nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli aliweza kwenda harusini, lakini pia vile vile nyumbani anaelezwa kwamba alimwacha Zuchu pamoja na watoto wake. Kwa hivyo watoto walikuwa na mama yao wa kufikia. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema kama tu watoto wa Diamond Platnumz wameweza kufunguka na kueleza ni namna gani ambavyo Zuchu alikuwa mwema kwao, basi naweza nikasema jambo hili linaweza likawa limemalizika kwa asilimia kubwa sana, na pia vile vile inaweza ikawa ni njia nyeupe kabisa ya Zuchu kuolewa na Diamond, kwa sababu moja ya vigezo ambavyo inadaiwa kwamba mtu anayekwenda kuolewa na Diamond anatakiwa kuwa navyo basi ni kuweza kupatana na familia ya Diamond, kwa maana ukianza na watoto tu. Hivyo katika hili naweza nikasema Zuchu anapata marks zote, kwa sababu ukiangalia kwa Mama Dangote Zuchu hana shida yoyote ile na wanapendana kweli kweli, lakini pia vile vile ukiangalia kwa Esma Platnumz ambaye ni wifi yake, pia vile vile mahaba ndindindi. Lakini ukija kwa Simba mwenyewe huko ndo usiseme. Sasa kubwa kuliko pia limekuja kwa watoto wa Diamond wenyewe pia wanafunguka na kusema kwamba kiukweli walifurahishwa sana na jambo ambalo Zuchu aliweza kuwa anawafanyia. Kiukweli inaonekana Zuchu ana upendo wa hali ya juu sana. TIFFA kwa sasa tunatambua yupo nyumbani kwao, kwa maana yupo South Africa ambako huko yupo pamoja na mama yake. Sasa kubwa ni kwamba TIFFA ameweza kuliposti jambo hilo kupitia akaunti yake ya Instagram, na pia vile tunajua kwamba watoto hawa wanamiliki simu zao. TIFFA pamoja na Nillan walikwisha nunuliwa iPhone 14 na baba yao, lakini sasa kubwa kuliko ni kwamba je, ni nani ambaye huwa anarani akaunti zao za mitandao ya kijamii? Jibu linakuja kwamba ni mama, japokuwa hata walipokuwa huku walikuwa wakiposti. Bila shaka hili jukumu nahisi liliweza kushifti na hivyo alikuwa akifanya nguli wa muziki wa Bongo Flava. Sasa je, swali ambalo watu wengi wamejiuliza ni kwamba ina maana kwamba bibie Zari the Boss Lady ndiye aliyeweza kumwagia sifa bibie Zuchu? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana jambo hili, lakini kubwa kuliko ni kwamba huenda ikawa ni kweli Zari amefanya hivyo baada ya kuweza kuwahoji watoto wake na wakaweza kumweleza ukweli kwa kina, basi akaona si vibaya sana kuweza kuzungumza ukweli. Wanakuambia siku zote mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nguli wa muziki wa Bongo Flava aliwatoa out familia yake yote, lakini pia vile vile bila kumsahau mpenzi wake Zuchu ambaye kiukweli inaonekana walikuwa wana wakati mzuri sana, kwa sababu watoto wao pia walikuwa ni moja ya kitu ambacho walikuwa wakihitaji kwa wakati huo. Kwa hivyo TIFFA amefurahishwa sana na namna ambavyo bibie Zuchu alikuwa akiwatekea. Kwa upande mwingine naweza nikasema jambo hili ni kubwa sana na watu wengi wametoa maoni mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunaweza tukasema mambo kama haya ni mazuri na ni mazuri kweli kweli. Kwa hivyo njia ya Zuchu kuweza kuingia nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuwa mke wa Simba inazidi kuwa nyeupe zaidi baada ya Mama Dangote kuweza kuonesha roho safi kabisa, kuweza kuonesha hana doubt yoyote ile na Zuchu, lakini pia vile vile baada ya Esma wifi yake kuonesha na yeye kwamba ameridhia Zuchu kuweza kuwa mke wa Diamond. Sasa nidhamu ya watoto na watoto wamethibitisha hilo. Kwa hivyo kazi kwa Simba ni lini ambapo atavuta jiko? Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.